When it comes to 2022.
Thank you very much, Willie Lusige. Now from Bungoma, we go to Meru County, where Speaker of the National Assembly, Justin Muturi, is currently meeting opinion leaders in a bid to galvanize his support base ahead of next year's presidential poll. Let's cross over to Meru County and listen in live.
Hao ndio hawajapakwa rangi matope huku ya ufisadi. Those are the people to run government. These programs ambazo tunasema za irrigation nini nini, in 2013 URP na TNA Jubilee Coalition walikuwa na mambo ya irrigation. Unakumbuka mambo ya Galana Kulalu? Wale watu kwa sababu walipea watu wazee ambao wamekaa kwa serikali kabisa na walijifanya mtu akiingia kwa ofisi ya serikali amefungua duka. Ukimwambia rais alisema tunataka kuwa food secure, mkasema tutaenda kuirrigate kule Galana Kulalu, ikawa ni urongo. Sasa ni rais ataenda kufanya kazi kule? We need the youth. How do you, if we gave that job to youth and you fed them, I'm sure by today, Professor, tungekuwa ile chakula kingekuwa kitoka pale, because we must also believe in the capacity, ability and ability of our youth. Wameelimishwa. Mmewasikia wakizungumza hapa? Si mnaona they are bright, brilliant people, talented. Those are the people we need in government. You know, I'm saying this because if you look, if you stand it, uangalie serikali ya mzee Kenyatta, yeye ndiye alikuwa mzee, si ni kweli? Oh, the other hao wengine akina Angaina walikuwa bado wako, eh? Akina Jeremiah Nyaga, akina Mwai Kibaki walikuwa young, akina Tom Mboya walikuwa young, and that's how the county was able to take off. Tulianza kuzorota tulipoanza kufanya ni klabu imeanza kuwa, serikali imeanza kuwa klabu ya wazee.
From Meru, we take a short commercial break, but don't go too far. We'll be